Ni timu ndogo, timu ya watoto, timu mbovu, timu haina mwenyekiti, wameamua kukimbia. Kwa watoto wa Mudi mwasameheni bure jamani. Unajua wale watoto wale mpaka sasa hivi washachanganyikiwa, unajua hawaelewi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hata cha kuongea sasa hivi. Kwa hiyo kwanza akiongea waambie Mpaula Mbangala, sijui nani yule nyapala wa bwana Jela anaitwa nani yule? Mbangala sijui Mbangula sijui Mbangula, Mbangula yule nyapala yule. Alichowafanya watoto wa Mudi pale mkoani Morogoro, watoto wa Mudi mpaka leo hawana hata raha. Sasa tumeona juzi wameenda kucheza mtu na dada yake pale mkoani Mbeya kule. Eti mkoani Mbeya, mkoani Tanga kule, mtu na dada yake. Sasa mwisho wa siku lilikuwa Lupango sasa. Sasa hivi nimemwona yule dada yake yule kaenda kumtoa kwa zamana. Sasa nasikia sasa kuna taarifa za chini chini si na za juu. Nasikia mkoani ule uwanja ambao alikwenda kuchagua mtoto wa Mudi, nasikia umefungiwa. Alafu huyu alosema kwamba uwanja wa Morogoro umefungiwa na nani jamani? Alafu itakuwa nyoshe kama nyoka. Mbona anapinda pinda? Mtoto wa Mudi jamani. Wakati TFF wanatangaza ule uwanja Benjamin Mkapa, wanasema kwamba upo kwenye marekebisho umeufungia. Mtoto wa Mudi alichagua uwanja wa Uhuru au uongo jamani? Baada ya uwanja wa Uhuru na wenyewe kufungiwa, likaja huko wapi? Chamazi ambako unaochezea mimi. Baada ya kuona Yanga huko anashinda 5-5 7-7 zile, mtoto wa Mudi akakimbia. Alipokwenda kukutana na shoga yake yule nani Azamu mfunga madishi, wakaenda kutangaziana mnada wa juice nani Mwanza kule. Sisi Mkirumba. Kule baada ya kutoa sare kule, mtoto wa Mudi alivyochungulia ule uwanja kaona una vigingi vigingi, mwisho wa siku kakimbia kaona uwanja na kwenda kupoteza mechi zote. Umeona ba? Mwisho wa siku sasa katoka kule mkoani Mwanza kule, akaenda mkoani Morogoro. Mkoani Morogoro alipokwenda kukutana na wale nyapala wale. Akawambwa mbili kule. Akaona uchungulia ule uwanja ule, ameona mbovu. Sasa kutaka kusema huu uwanja ni mbovu nataka kuhama, anaona atachekwa. Sasa akaamua kutumia cha kubanga wao, wakamtuma mtu aseme kwamba uwanja umefungiwa. Ukiwauliza kwa nakwambia uwanja, sielewa sasa. Hivyo wamesema ule uwanja una nini mpaka mtoto wa Mudi anasema umefungiwa? Kwa sababu kama ungekuwa mbovu, mtoto wa Mudi wakati anakwenda kuomba kibali kutaka kucheza ule uwanja wangemkatalia uwanja mbovu. Mbona alimkubalia kama uwanja mbovu? Sema yule wamechungulia kwa macho yao mawili ya nyama, wameangalia wanakwenda kupoteza michezo yote iliyobakia kwenye ligi kuu. Lakini mtoto wa Mudi hata kikimbia ule uwanja, sasa tunakuja na msemo kwamba kila mtu ashinde mechi zake. Alafu tunakuja na slogan nyingine, nikiwa kama rais wote Tanzania, tumekuja na staili kwamba wakipunguza sisi tunajaza. Tunaona nilikuwa na mzidi pointi ngapi? Pointi 10.
Wanaingia
Wananchi nani hao nani?
wanaingia walio Mbalali
Hao nani hao? IF toto tundu hilo, toto tundu linaingia mapema mapema, linajileta kwenye chocho ambao tulishaweka stop orders kwamba ili chochoro hapitaji.
mapema wasalimie, lakini ndugu zangu,
Moja kati nimekwambia kati ya toto ambalo mimi mpaka sasa hivi na hasira nao ni hawa viumbe. Yaani hawa viumbe hawa, moja kati ya timu ambazo mimi mpaka sasa hivi nataka nizishushe ligi kuu kwa mikono yangu miwili. Hawa hapa hawa. Ila kwa sababu tayari wameshatoka kule Mbarali kule, wameshapelekwa kule Singida, huyu kashaingia kwenye target zangu. Kwa hiyo alofanya mpango wa kumtoa kule Mbarali, mwambieni rais wote Tanzania na 200,000 yako. Amefanya jambo la maana. Msimu ujao nampa misimu yake miwili, au namuongeza au napunguza mmoja na nusu, misimu ujao atupo naye huyu. Kashakuja mkoani Singida, huyu biashara imeshaisha. Kwa hiyo mmoja kati ya timu ambao nakwenda kuigonga, nakwenda kuidufua, yani nimeikosa kosa, yani leo 7. Yani na hasira nao viumbe hao mimi.
Msimu ulioisha tatu nyumbani kwake, tatu nyumbani kwako. Msimu huu unaona pia linaenda kutokea lile lile,
Yani kwenye pointi 3 muhimu au kwenye
maana tatu tayari wao washazichukua kwao kule na zimebaki tatu za kwako hapa.
na ndo maana
Unaona anaenda kujirudia la msimu ulioisha ama?
nimekwambia msimu huu tayari tunaweza tukasema hii ndio mechi ya mwisho kwenye mzunguko wa pili. Misimu iliyopita ni kweli alichukua pointi 3 akiwa nyumbani kwake, tulivyokuja hapa tukaenda kuchukua pointi 3. Hata kwenye unbeaten alinivurugia unbeaten zangu kule akachukua pointi 3, tulivyokuja Benjamin Mkapa akachukua pointi 3. Sasa msimu huu tunakwenda kuukata kwamba tayari yeye kashachukua zile pointi 3 za mkoani Mbarali. Sasa tunakuja Chamazi leo na kuja kuchukua. Sasa ili kwenda kuhitimisha ligi kuu hii, maana tukimalizana leo naweza nikasema kwake yeye mimi nishafunga mjadala naye. Kwa hiyo huyu nitakuwa niende nikafunge kwa kishindo, yani chuma 7, kwamba Yanga yamning'iniza mtoto mtukutu kwa goli nyingi kweli kweli, yani kamdondoshea kile nasema container la magoli. Kwa hiyo sasa nakwendaje kumdondoshea? Bwana, 5 zinamhusu. Haikiwezekana naongeza na 2 zingine, yani ziwe 7 G7. Nimekwambia huyu kaingia kwenye 18 zangu. Tuseme kila kashinda nyumbani kwake na mimi nakuja kushinda nyumbani kwangu. Yes, kachukua 2-1 kule na pointi 3. Sasa anakuja huku Chamazi kwenye wa machinjio ambao anakuta wenzake ashalala pale, nishafukia makaburi ya futi 5, futi 4. Na hisi kwenye mechi ya mwisho tumecheza dhidi ya Mshikapingu Polisi tukamlamba 5 hapa. Kwa anakuja kwenye kaburi la polisi yake Mshingapingu kwamba mwenzako alifukiwa na kaburi la futi 5 na wewe mwenyewe unaenda kukaa ubavuni. Sasa achague mwenyewe, twende tukamchimbie kaburi la futi ngapi? Futi 7, futi 8. Hiyo nje. Nataka nikafunge ligi kuu kwa IF. Kwa IF ndio nikafunge ligi kuu kwa kishindo, kwa kichapo kitakatifu. Kipigo inaita Kiitwe mwana ukome usituzoee tena. Huyu mtoto mdogo tu kwangu mimi.
Okay, tunatoka kwenye mchezo wa leo, kesho tunaingia kwenye draw. Kuna watu wanasema Mamelodi huyo, Mamelodi huyo.
Mpaka sasa hivi rais wa CAF nilikuwa na chat naye mchana, ananiambia Yanga dhidi ya nani wale ASEC Mimosas. Mpaka sasa hivi, mpaka jana nilikuwa na chat na rais wa CAF, anasema wananchi mpaka sasa hivi pigeni kwenye nusu finali, huku kwenye robo finali mikononi mwa nani wale wa ASEC Mimosas. Sasa yule ASEC Mimosas nikimwangalia master katoka kule kule, mgujini mguu shetani Aziz Ki Black Footers katoka kule, Pacome Zua Zua anawajua vilivyo. Kwa mimi wale mabwana mpaka sasa hivi niwaambie wananchi, draw ya kesho wakiwa wanasikilizia ile draw wakati napigwa pale, wachukua na soda wanakunywa kabisa na mwagilia moyo kwamba mpaka sasa hivi bwana watoto kwetu sisi wafurukuti kwenye robo finali. Ila mimi shida yangu na waonea huruma watoto wa Mudi. Nimechati nao kafu usiku wa jana tuamkia leo. Wanasema yule Simbilisi mikononi mwa Mamelodi. Sasa je, mtoto wa Mudi na pila lake lile cha kubanga cha kubanga anakwenda kutoka kwa Mamelodi jamani, Kwa pila lile bovu lile jamani, anakwenda kutoka kwa Mamelodi. Yaani mpaka sasa hivi waambieni watoto wa Mudi bwana mikononi mwa Mamelodi. Alafu mimi hapa mpaka sasa hivi mikononi nani? ASEC Mimosas. Kwa unaona tunaona sasa robo finali hii, naona mtoto wa Mudi anakwenda ameshaingia kwenye shimo alolizoea ama ameingia kwenye nyumba aliyoizoea. Robo finali ile ile. Kwa tuambie watoto wa Mudi mbio zao, mbio za wanasema mbio za nini si za ishao sakafuni. Mtoto wa Mudi robo finali aliyoizoea kwenye nyumba aliyoizoea kashafika tayari. Unafikiri anakwendaje kutoka kwa Mamelodi kwa pila lile bovu lile? Lakini mimi kwa ASEC Mimosas, mimi sasa hivi mimi napigia nusu finali. Kwa hiyo niwaambie ndugu wananchi,
Kwamba umejipangia ASEC.
Sio nimejipangia. Unajua mimi naitwa rais wa Wahehe wote Tanzania, semaji la CAF la kujitegemea.
Kwa nini umekimbilia kwa ASEC?
Kwa CAF nilikuwa na chat nao mimi. Juzi nilikuwa na chat nao CAF. Wananiambia wewe sasa hivi mwagilia moyo tu. Kwa hiyo matokeo ya kesho wewe tayari ushakuwa nao, waambie na wananchi, wananchi mikononi mwa nani? Mwa ASEC Mimosas au ASEC Mimosas mikononi mwa wananchi. Yaani mimi mpaka sasa hivi sina pressure. Watoto wa Mudi ndo wana kiwenge. Huko kwa Mamelodi unafikiri unakwenda yaani yule mtoto wa Mudi akidondoka kwa Mamelodi kafa, akidondoka kwa Al Ahly kafa. Yaani yule mtoto wa Mudi anapasuka kila mahali. Nimekwambia mimi kwa sababu kwanza mimi mpira ambao unapiga pira winome baba mkanye mwanao, kwanza mimi nimeshakuwa tishio mpaka sasa hivi. Wewe nani alikuwa anaamini kama Belouizdad ongeza kumfunga goli 4 pale Benjamin? Nani? Alafu ni mechi ambayo inakwenda kuamua kwamba atakayempiga mwenzie nyingi nyingi hapa ndio anafuzu moja kwa moja. Kwa mimi kilichoniokoa ni nini? Baada ya kumgalagaza nyingi nyingi. Na hiyo ndio faida ya kumgalagaza mtu nyingi nyingi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi nimekuwa tishio, mpaka nimesababisha maafa kwa wale Belouizdad. Usiku ule ule saa 3 kocha ule wamemgudulia mbali. Yanga ni hatari. Kwa hiyo unaona jinsi gani hata hao Mamelodi, mimi Mamelodi tena mtoto wa Mudi kama wale nani wale kafu wale. Hiyo si nimekwambia mimi hasa kimbaka sasa hivi mikononi mwangu. Nikiona mtoto wa Mudi kapangiwa na Mamelodi, nikiona analia sana, naambia kafa wafanye the big the change kwamba mimi wanipe huyo Mamelodi anayemuogopa mtoto wa Mudi, alafu mimi nimchukue wanipe nani hasa nani Mamelodi, alafu mtoto wa Mudi tumpe Aseki, kwa sababu nikikumbuka mtoto wa Mudi na Aseki nakwambia kapelekewa pira winome, ulimi umemtoka kama ndala. Kwa hiyo mtoto wa Mudi kwenye mechi za kimataifa zake ni robo finali. Alafu sisi malengo ya kwetu sisi yalikuwa makundi, sio robo finali. Huku tumeingia kwa sababu ni wakubwa tu. Sisi ilikuwa ni hatua makundi, hatua makundi tumevuka sasa robo finali. Robo finali tunakwenda kuvunja nusu finali, nusu finali tunavunja finali, finali kombe. Hii Yanga ina mapenzi kaka.
Rais kasema fainali anacheza Al Ahly na Mamelodi, lakini wa Yanga Hersi Saidi.
Na rais gani kwanza rais? Anasema
Wakati mmeenda Misri pale akasema fainali tunamuona Mamelodi pamoja na Al Ahly.
yale maneno ambayo yani wale kawaingiza chaka, yani wale kawaweka upumbuazi, yani wale kawaingiza kwenye target.
Changalamacho.
Linaitwa changalamacho. Ulishawahi kumuona mtoto anapodanganya danganya? Yani yule kawafanya wale watoto wadogo, baba, finali yangu mimi. Bwana uko mbele mbele huko. Nyie mtakuja kushuhudia. Yani tusipopiga finali mimi na Mamelodi, bwana nimekaa pale. Nisipopiga finali au nusu finali, yani mimi nusu finali naweza nikakutana na nani ujue? Na Al Ahly. Na Al Ahly akiingia kwenye 18 zangu, mechi ya kisasi. Tunakwenda na ule msemo no street not surrender. Sisi ni askari. Unakumbuka tulitokaga nao sare hapa. Alafu kule kwake kaenda kanipiga kule. Yani katika ambao timu ambao waga nakuwa na hasira nao, mtu akinifunga. Yani mechi inayofuata na kwenda kama nyuki. Angalia nilivyompigia yule pila winome yule nani Belouizdad. Mpaka leo barani Afrika mpaka Ulaya kote Yanga inaogopa duniani kote. Na ndio maana hata juzi hujasikiliza hata CAF juzi pale umeposti baada kuingiza timu mbili Tanzania.
CAF kule amepost anasema Yanga na ni Tanzania yaingiza timu moja na mchawi mmoja. Kwa watoto wa Mudi kinachowasaidia ni ukinyemba tu. Hamna mpira mna. Kwani mtoto wa Mudi na mpira jamani, nyinyi mashahidi wana mpira watoto wa Mudi ni ukinyemba tu ndio unaowasaidiaga. Wewe mpaka CAF kule wanajua kabisa watoto wa Mudi na ukinyemba. Wanasema ma wizard from to Tanzania.
Bwana mzee Uta, tunashukuru sana.
Jamani, CAF kule amesemaje kule? Waambieni watoto wa Mudi, CAF kule amesema.
Tunashukuru.
Narudia tena anasema Tanzania yaingiza timu, yani yaingia timu moja na mchawi mmoja. Au mimi muongo?
It's not a game, it's a rage thing.